Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Leo bwana kaja kivingine tena.
Kaja kitofauti.
Kaja kitofauti kabisa na nadhani hili ni jibu kwa wale ambao wanasema sasa Hamisa ni mtu wa kutupia magodoro.
Okay, vigodoro vya kuzidi.
Mtu wa kutupia maboksi.
Okay, kwamba anavaa vigodoro lakini mara yani, nani juzi kati hapa alisema kwamba nikivaa nguo ambayo akivaa, alikuwa ni shabiki yake, akasema kwamba Hamisa akivaa nguo ambayo ni ya kuonyesha paka shape yake kwa ndani, mnasema kama kafanya surgery. Akivaa sketi ndefu, mnasema kama kavaa kigodoro. Sasa akae katika muonekano gani wa kuweza kuwaridhisha nyie watu muweze kuamini kwamba Hamisa ipoje? Na unajua zile watu wanakuwa na wivu na wasumbua. Hamisa akitokezea hivi, akafanya surgery, akivaa hivi nguo ya ndefu labda kidogo ya kufunika mapaja mauo, anasema huyu hamna, akavaa kigodoro. Sasa ameshaamua si kuachia, sasa muweze kuona kwamba mimi nipoje.
Haka mwanangu, kumbe Hamisa paja lipo.
Yuko vizuri sana. Ni mtoto mkali huyu. Yaani ukisikia mtoto mkali basi ndo kina Hamisa Mobetto. Yaani nimepata mwanamke mzuri ndo hawa kina Hamisa Mobetto. Nimekutana na mwanamke mzuri ndo kina Hamisa Mobetto. Hamisa yuko vizuri sana kiukweli. Yuko vizuri sana na mtaongea chana.
I say hii mbona ni hatari. Mwenyewe nimekubali.
Umeelewa?
Mwenyewe nimekubali.
Huyo ndo Hamisa Mobetto. Kaa kwa kutulia.
I say. Alafu sasa Hamisa baada ya ku post hapo picha akiwa katika muonekano fulani hivyo wa kichokozi, yeye akaja akaandika ujumbe wake mfupi tu. Ujumbe wake mwenyewe unasema hivi: wanaweza wakaiba aina mapishi yako, lakini mchuzi hautakuwa na ladha ile ile.
Okay. Vitatofautiana. Kwa watajaribu kuiga, watamwiga staili yake lakini wataiga muonekano wake lakini Hamisa atabaki kuwa na ladha yake.
Haka ka ujumbe mwanangu kikasoma kiundani kana maana kubwa.
Sana.
Anasema mnaweza mkaiba mapishi yangu lakini mchuzi wenu hautakuwa na ladha kama yangu.
Kama ya kwa.
So Hamisa bwana baada ya kuandika hivyo akatagi pale official Berea na ameshikilia kinywaji chake pale cha Berea kwa sababu yeye ni ambassador kule.
Okay. Okay, anakula pesa yake mdogo mdogo.
Aunty Ezekiel hapa kaja akaweka makopakopa kama yote. Hamisa Mobetto pia akamjibu kwa makopakopa kama yote pamoja na kaimoji kalafu. Huyu hapa akasema kwamba Aunty Ezekiel, mimi nakukubali sana kwa sababu unaga kinyongo. Sasa kwamba Hamisa Mobetto, I love you sweet, I love you, kwamba I love you sweet so much. Huyu hapa mwingine anasema nyie kumekucha huku njoni muangalie.
Kwa Hamisa Mobetto mlikuwa mnasema kwamba anavaa kigodoro, Hamisa hana shape, Hamisa ni nini? Mara kina Juma Lokole anasema kwamba kuna vigodoro ambavyo vinakuwa vinafanania na ngozi na vilaini. Mtoto shape ni la kwake. Hata kama ni takei basi ni la kwake. Mtoto yuko vizuri sana, msimchukulie poa.
Huyu anasema kwamba da, I say, oh, walai. Jumatatu yote hii I say unaanza kwa kunitukanisha binti yake. Kwamba Jumatatu hii unaanza kwa kunitukanisha.
Sawa sawa.
Unanitukanisha.
Anamtukanisha kwa sababu gani?
Sijui.
Kwa kumwangalia hivyo au ameingia ametamani tayari dhambi ishaitenda.
Huyu hapa sasa kwamba huyu mrembo ana balala peke yake.
Tanzania nzima kwa sasa mtakaa mabinti wote ambao wanajiita ni wazuri wenye kuvutia, basi hapo mtasubiri sana. Hamisa tumbo linaonekana halipo kabisa, lile tumbo la uzazi lile.
Hamna tumbo. Hamna tumbo.
Mtoto anaonekana afanya nini?
Hakuna tumbo.
Mbona Elizabeth Michael yeye tumbo linaonekana?
Yaani yeye ni hao, Hamisa hana tumbo.
Hamisa yuko vizuri sana. Basi huenda alienda hata saa na niliko Takea akamwambia jamani, tumbo mimi silitaki kwa sababu nasikia kwamba ni lazima, ni mara usiku kushajifungua, hakuna mwanamke ambaye asiyekuwa na tumbo la uzazi, lazima tumbo itakuwepo. Sasa mimi waga naisigi kila mtu aliyejifungua anakuwa na tumbo fulani hivi.
Sasa kwamba jamani tunaomba picha aliyosimama hapo. Hiyo nguo, kwamba hapo na hiyo nguo. Anasema maana mimi nachanganyikiwa huku jamani. Picha ambako hapo si.
Wapo walikuwa wana zoom, wanaangalia, kavaa nini? Unajua mara ya kwanza mimi kipindi amechuchumaa, hiyo picha ya kuchuchumaa nilikuwa naangalia Hamisa kavaa nini, mbona kama vile kwa ndani hakuna kitu chochote. Akasema Hamisa leo kaamua kujiachia kabisa, ameamua kuvaa, ameamua tu kutembea hivyo tu yani bila nguo. Nikasema kwamba wapiga picha wana kazi sana. Kama Hamisa amefikia hatua ya kukaa hivi, nikawa nawaza inaonekana wapiga picha wanalao jambo. Nitakiwa tuombee.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba my baby, my love, my superstar Hamisa Mobetto. Huyu manager wa zamani wa Alikiba akaja akasema, anasema let's draw it down for The museum. Huyu hapa akaja akaweka emoji ya makopakopa. Hamisa pia akaweka emoji ya makopa. Rich Forever kama kawaida yake waga achelewi.
Tajiri kama tajiri.
Amekuja na kuandika tu your future bright.
Linamtishia Blight.
Your future bright.
Naona nimeamua kumposti, ameweka hadi Insta story.
Eh?
Mambo ni moto.
Eh?
Kwa mambo ni mazito, mambo ni mazito. Mambo ni burudani.
Jamaa anasema your future bright. Alafu Hamisa akaja akasema oh yes.
Madili kama hayo yani. Hamisa lazima ajivunie kwamba nimepata mchongo ambao uhakika wa maisha upo. Kwa hiyo Rick Ross anamuona kabisa huyu baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa sana kwenye maisha, yani atakuwa na pesa nyingi sana. Ndio maana alimwambia kwamba your future is bright kwa sababu linamuona mbali sana. Ndio maana hata yeye akasema yes you have a connection. Tuna connection na Hamisa Mobetto. Nataka one day awe mkubwa mkubwa zaidi ya hapo.
Huyu mwingine sasa kwamba very very bright. Kwa sasa kwamba Hamisa jamani, jamaa anakuvizia hatari kila kona.
Kila kona, kila chocho. Ni chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, mpaka atakupata tu one day.
Huyu sasa kwamba Rich Forever, pamoja sana shemeji. Huyu sasa kwamba Rich Forever anasema kwamba it will be more brighter, anasema with you by her side. Anasema kindly I beg you.
Okay? Kwamba itakuwa ni bright kweli huko baadaye kwa sababu ni mtu
Anasema itang'ara zaidi future yake kwa uwepo wako pembeni yake.
sawa sawa. Kwa sababu yeye ndo tajiri mwenyewe alafu ndo mwenye maamuzi
So anasema kwa kuwa na wewe maanake utaenda kusababisha au utaenda kuchochea future yake kuwa bright faster.
sana. Okay?
Huyu mwingine anasema kwamba acheni shoborezo nyie. Huyu mwingine anasema kwamba du, wewe ndo the boss.
Rich forever. Tajiri kama tajiri.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Naona unampigia debe dada yetu bwana. Huyu hapa aliyekuandika kwamba it will be more brighter with you by her side.
Okay? Na kaandika kwa Kiingereza ili Rick Ross aelewe zaidi.
Mwingine sasa kwamba jamani, wewe mimi nakupenda sana dada, naomba unijibu basi. Sema ili na mimi niweze kuvimba mtaani. Hamisa Mobetto kaja akamjibu kwa kumwambia nakupenda pia.
Kavimbe za mtaani. Ka screenshot afu ka print wewe unavaa hata kwenye t-shirt. Ushajibiwa na Hamisa Mobetto. Watu wanaliaga kujibiwa, sasa ameshawajibu kwa upendo.
T-shirt yako inakuwa kuna jina lako pale, maelezo yako na Hamisa Mobetto.
Alafu na Hamisa Mobetto nakupenda.
Kwa sababu kwamba Hamisa umependeza sana Hamisa, alafu mimi ni shabiki wako wa nguvu. Hebu nipe neno moja tu. Japo mimi na maskini.
Sisi maskini kwa kujitangaza. Kwani lazima utangaze kama mimi hali yangu niko hivi jamani? Ila uone huruma sio vizuri.
Yani